Tuko pia tunahamasisha masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia tunataka tukaangalie jiwe la mpaka kati yetu na Kenya. Barua yenu mmeandika mkiwa mnaomba mtambuliwe kama kuna uvuvi wa samaki hapa katika eneo hili la Natron. Tumeenda tumeangalia na samaki wenyewe ni visamaki vidogo vidogo. Nimeambiwa mnatengeneza chakula cha mifugo nafikiri cha kuku. Lakini sasa kwa sababu mmeandika barua kutambuliwa, baada ya kufika mkoani barua imejibiwa kwamba hapa hamruhusiwi kuvua, mtaharibu ikolojia, sababu hapa ni mazalia ya ndege na hawa ndege hawa wanakula hawa samaki. Sasa ukiingiza na uvuvi, na maana utalii unaweza ukafa, kwa sababu hawa ndege watakuwa hawapo tena, mazalia ya ndege yanaharibika. Na uzuri barua mmeshapata, kiongozi wenu ameshaniambia kwamba majibu ya barua yameshapatikana. Kwa hiyo ninachowahitaji sasa hivi sasa muondoke, yaani mjiandae muondoke. Nafikiri naeleweka eh? Tukaharibu utaratibu wa serikali, kwa sababu hawa ndege hawa ni muhimu sana dunia nzima, yani wanategemea Tanzania hawa ndege kwa ajili ya kuzaliana, wanasafiri maeneo mbalimbali duniani kwenye maziwa. Tukiruhusu tu uvuvi uendelee, ina maana ikolojia itaharibika, ndege hawatakuwepo tena, watatoweka ndege. Mmeshanielewa? Kwa hiyo rai yangu kwenu, mrudi maeneo mengine mko mlikotokea, lakini pia mwende mkajiandikishe kwa ajili ya kupiga kura serikali za mitaa, sababu uchaguzi wa serikali za mitaa ni tarehe 27 mwezi Novemba, kuanzia tarehe 11 mpaka 20 mwezi wa Oktoba, mwezi wa 10 ujao, itakuwa ni kwa ajili ya kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Kwa hiyo mjiandae, na sitarajii kurudi tena kuja kuambia kwamba sasa mtoke. Hapa ndio tayari nimeshafikisha ujumbe, si ndio ndugu zangu eh?